Na muungano wa upinzani umeeleza kutoridhishwa na utaratibu unaoendelea wa ununuzi wa vifaa vya uchaguzi mkuu, ukisisitiza kwamba kampuni ya Smartmatic haipaswi kushiriki katika mchakato huo. Wakati wa mkutano wa maafisa wakuu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, viongozi wa muungano wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka walisema wameanza mashauriano mapya na tume ya IEBC kwa lengo la kuimarisha imani katika mfumo wa uchaguzi. Pande zote mbili zilikubaliana kuendelea kushirikiana kupitia mazungumzo ya kubuni kundi la kiufundi kuchunguza masuala yaliyoibuliwa na kupendekeza suluhisho.
We were able to raise issues. We have said it, openly that we are very unhappy with the procurement process of the KIEMS kits, the discredited Smartmatic organization, discredited worldwide. As you all know by now, the Camargos and others, and what has happened in Venezuela recently. So they have to give us demonstrable outcomes.
And we have asked them in the coming by-elections to address the issues of goonism and insecurity that was witnessed in the last by-elections. This will enable us to confirm that they have good faith, they have agreed that there were issues. We have told the commissioners on behalf of the people of Kenya that the next general election is very emotive and they need to prepare adequately and they need to gain the confidence of the people of Kenya that they will deliver a credible election.
We have raised issues of the just immediate past by-election and the one now coming, issues about security.
We have institutionalized our interaction with them. We have agreed that we will set up a technical team on behalf of the United Opposition, and they will also appoint a technical team so that they can go through all those issues that we raised blow by blow, and we will have another meeting to go through these issues.